Ambayo kabla Yesu hajarudi tunaweza tukaachiwa mashimo, wananchi wangu hao wakabaki kuyaangalia. Ombi langu kwa serikali, ombi langu ni waombe wawekezaji wote mnaowekeza Msasa, mnaowekeza Makurugusi, muweke kipaumbele kwenye kuzalisha elimu. Tuna shule ya sekondari hapa haina mabweni, Mheshimiwa Waziri. Na tabia ya wachimbaji unajua, mchimbaji akishapata hela yake aangalie umri wa binti, yeye kuanzia miaka 15 ni halali. Sasa hiyo ni mbaya. Mabinti wengi kwenye utafiti unaonyesha kwenye mabinti wanaoanza shule wa mabinti 10, watatu, wawili mpaka watatu hawamalizi shule ya sekondari. Ni waombe wawekezaji, tujengeeni mabweni ili hawa watoto mnaochimba madini kwenye ardhi waliopewa na Mungu wanufaike, wamalize elimu yao salama, na wao waje wachimbe wawe matajiri kama nyie. Niiombe kampuni, hapa nyuma yetu tuna sekondari, hatuna mabweni, na leo mnatuwekea soko la dhahabu hapa, vijana watajaa noti, na mimi natamani watajirike, lakini tuwalinde watoto hawa kwa kizazi cha kesho, tuwajengee mabweni, sekondari ile tuweke. Na mimi mbunge wenu, kwa sababu ni mchimbaji, nitawaunga mkono. Natamani kabla sijaondoka hapa mniambie mtafanya nini kwa ajili ya bweni hapo. Kamilisha jengo lile. Hii sasa Msasa utakuwa umetuachia alama, na sisi tutaendelea kukuombea kila uendako, na nina imani wewe ni rafiki yangu, hutakataa. Ombi langu la pili, huko huko Makurugusi kule tunakochimba nako tuna shule ya sekondari, hatuna mabweni ya watoto wa kike. Ukitujengea na bweni lingine na wewe la kupitia mfuko wako tutashukuru sana. Na lenyewe halina hela nyingi, wanasema milioni 100 tu, wataalamu wameniambia. Sasa wewe ndio mawaziri wa madini. Mheshimiwa, huyu ndio waziri wa madini, chako wanasema Tanzanite, machoma, makaragama we, madhahabu, ndio tuko naye hapa. Sasa na imani tu kwamba sasa atatusikia sisi watu wa Msasa, kwa sababu yeye ni mjukuu wetu, atatujengea kabweni pale ka watoto wa shule Msasa pale, maisha yaende kuwa mazuri.
Hapa kiwanda chetu cha uchenjuaji chini ya ushirikiano na RMO tuandae watu wote waliopo Chato hapa wanaonufaika na sekta ya madini. Tukimaliza hapa kuzindua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukafanye harambee. Mimi mpaka naondoka hapa siku hiyo fedha ya mabweni mtakuwa mmeipata. Msipotoa siku hiyo Lutandula na wenzako, mnafahamu sehemu ambayo nitawabania.
Na Sefu yupo Mahumbi.
Sefu yuko wapi?
Huyu hapa amesema mjumbe wa mkutano mkuu.
Ah, kumbe Sefu yuko hapa tena. Sasa kamati yangu itaongozwa na Lutandula, Sefu pamoja na Jasema Katoro yuko wapi? Kwani hapa ni kwao? Ah, na Buyamba hapa ni kwao? Ah, sasa kumbe Buyamba. Ah, kwa hiyo JSM wa Katoro. Alafu na Kabuo yuko. Ah, sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Au unawamudu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi nitaomba tu nisiondoke na aibu. Siku nitakayokuja kuzindua hapa niwaachie wanachato kusini Makurugusi hapa, niwaachie bweni lenu, ndio itakuwa heshima.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.